Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Tunajaribu sound iko sawa?
Check, check, check.
Yeah.
Mwafu natusikia?
Check 1 2 1 2.
Wewe ndio unatusikia.
Yeah, nasikia.
Unachoka nini hiyo mkono kushikilia hivyo for 2 hours?
No, ni sawa, ni sawa.
Iko sawa.
Nitachange.
Na mbona hujapata hujashona?
Amezoea. Ian, mwambie umezoea kunyonga ndio.
Yeah.
Yeah?
Ah, man.
When you're having bad thoughts, it takes long.
Eh? Ati kwa hivyo mic inamuingiza lakini akinyonge inaitoa.
I still has a weak hand.
Tuko tayari?
Haya.
Okay.
Yeah.
Unafaa kuwa na finger muscles. Those are the ones that matter.
Grip iko sawa.
Na kunyonga family watu ni wengi. Kwani mbona mimi sikuingiwaga?
Robo, shika mic vizuri kwanza.
Eh?
Nani?
Kwani umeshika mic nilikuwa nataka kunyonga, je?
Mimi?
Si Robo?
Orobo.
Mbona sikuingizwaga kwa hiyo mix jo?
Hapa.
Yeah?
Watu
Na nani?
Sikupataga hiyo memo.
commentate ball waga hivi like full
Najua Robo
Aje?
time, eh?
utry kutuchocha hapa ati anyongagi. Wewe
Mi
No, but you're married, unanyongaje?
tukwenda huko eh.
ndo nashindwa. Nishaambiaga mwafu hiyo kunyonga.
Twendeni huko.
Ah, acha.
Lazima unyonge once in a while.
The only thing nishanyonga ni
Why?
Eh?
mtu.
Si ndio kikapepeta upepete vizuri.
Ah, kuna kitu kama hiyo.
No slippery nut.
Yeah, shoti ya mbele ni ya kierere.
Nini?
Hiyo ni yenyu, hiyo ni yenyu.
That's given.
Kwanza ya mbele ndo afu icontrol.
I think
Ukiweza
Z hiyo.
ni
ukicontrol poa hii ya
Sasa
induced muscle memory.
pili.
Eh?
Eh?
Ni induced muscle memory.
sikizeni.
Inaachilianga tu.
Kwanza ni unajua nimeona headline ya gazeti ina sijui ni The Star.
It's like
Inasema 1 out, ni 9, ni 1 out of 9 ama 10.
Unashinda discussion gani?
Nasema hiyo gazeti.
Yeah. Kita tubonge na wasi. So Azizi, nilikuwa nataka uende hapo ambie watu.
Umeongea mbaya.
So hapa kuna nini? Hii ndio kiti nilikuwa nimekalia. Imejaa THIGIRIRI.
Hii ndo
Na uko na theory yako.
angalia.
No.
Hebu mulika kiti nilikuwa nimekaa.
Chakula kama
Haina hata moja. Angalia mulika tu vizuri.
Yes.
Amulika ya Boni.
Hii ni kiti yangu.
Ehe. Ya Boni hata hii moja ni wewe hii imefly up moja.
Hapo ni kiti ya Boni.
Angalia hii anakuna.
Yes.
Angalia kiti yako. Zimejaa, zimetapakaa kila mahali. Why?
Why? Because I'm next to me, I think they live there.
Hakuna si ndio hizi hapa zilikuwa zinakuwa mguu, si ndio hizi kila mahali.
Zina live there jo.
Alafu kwako pia zilikuwa in the famous hand.
Eh.
Ile mkono. Tunakwambia ache hiyo shule.
Niache. Sawa, zimekuja jo.
Angalia maka hii zimeitana mingi.
Zimeitana mingi jo. Sasa nimeamua jo. Kwa tisho zimejaa. Zitoe. Like zime.
Nika mpaka zimejaa kwa t-shirt.
Yeah. Inakaa nimeamua kutoka leo.
Ndio hizo.
Tumeacha mambo ya kunyonga.
Wacha mambo ya kunyonga brother.
Sio basi.
Yeah, umesikia advice kutoka kwa Robo.
Wewe mimi kitu nataka ku advice mwafu jo, wacha mambo ya kunyonga.
Keti hapo uongee.
Kuja ujoin 5% ya men wale wanyongagi.
Wewe.
Fanya 5% tena.
Result ya kunyonga ndio hiyo.
Fanya 5% tena.
5% ya watu. Ngoja. Oh, ndio hii.
Nataka picha na wewe, nataka picha na wewe.
Poa poa.
Oh, ndio wewe.
Kuna ingine azimeanza kupop up, eh?
Eh.
Finally.
I pop up later.
Hey.
Ina robo, and then kulikuwa na ule demu wa magari
Oh.
ule for real KE, so it was a very good interview.
Subuhi sile dingi imeleta noma kidogo. For real last week.
Yeah.
Nge come through real.
For real, for real. For real.
Ah, looking at you.
Like
Just staring at you.
Yeah.
Well, let's start this thing. Let's go, let's go, let's go, let's roll.
Okay. So, tunaendelea?
Where were we? Where were we?
Oh, okay, okay.
na pia Mos Def alikuwa amekam.
Unaona mpaka Ian ana contribute. Lakini unajua pia power imesaidia Ian sana.
Yeah, just nacheki.
Yeah. Alipata kama baby wawili huko.
Yeah, yenyewe tu.
Yeah.
Kwani you're on your third wife or fourth?
Yeah.
Walivuruga.
Azi.
Ivuruka.
Yeah. Boni, wale walami walikuwa na kuja hapo.
Moja.
Ah, by the
Hey boy, ay ay ay.
Walikuwa na disappear na sikia a white girl spotted in Gathiga.
way,
Gathiga Kiambu.
Show me my enemies.
kuna watu wa gate, kuna wase wa gate walisaidia kupenya. But now, what I learned from that time, because now I even employ a lot of young girls and all that.
Yeah.
Me have a disclaimer. When I employ, I say, that one do not fuck, that one do not fuck, whatever they tell you, do not. Muambia wale mamen danger na wale madem danger.
Yeah.
If they work in my space, Me I do relationship warnings.
Yeah, watu wajichunge.
Openly. I do not openly.
Nasikia giggles kwa background.
Unajua? Hata kama mkana huyo ni community husband. Wachana na yeye.
Na vile nilikuwa niona Mwafi yuko macho na panguza glasses, eh.
Yes, me.
Me I warn people.
I'm a domesticated animal.
No, because I think I lost two people in my organization because of bad relationships. Umeka kunifanyia job only volunteer. Maboy wa ghetto wanajua vitu mbili. Lugha na sekete. Hey. Dem anakuwa digmatized.
Yeah.
Hey, anakuwa confused.
Kwa dictation.
And then anapelekwa beza jaingia. Anaona huyu jamaa ni Rambo, huyu jamaa ni Starin. Huyu ni mzee ni kusema. Then before you know, jamaa kuborodo, before you know, do these things, before you know, alcoholism, before you know, problems. Like we need to talk about these things. Like Omenya Maina. Maina Omenya alikufa na alcoholism na all that. And Maina Omenya dated one of my employees, and that chick akona piga kama drum. It ended up in a very violent way. And you had to call it out. And he never stopped drinking until the way he killed himself by just drank himself to death.
Yeah.
And I think the space where we're in is a space where people become alcoholics very easily.
Yes.
Yes, very easily.
Yeah.
There's stress, there's downtime, it's boring. Yeah.
Yeah, because hizi mtu anzaga tu hiyo casually tu hivo.
No wonder ugusangi pombe.
Yeah, mi siku zangi 'cause family history, man.
Madem tu.
But sasa unaelewa.
Siku hizi ni tempt.
Ulisema nini? Mwafu unajua
Amechange.
Siku hizi ni tempt, sinaga.
ngoja. Senda alikuwa mdosi wa Ghetto Radio. So ghetto. Alafu umesema hizo zingine mbili wanapenda kufanya nini?
It's a ghetto.
Sikia vile nachomewa.
Kama sio pombe ni ingine.
Between hapa yeye ndo ametoka ghetto, si ni mapunk.
Nakwambia, on my champion of badminton.
Ndo hawa. Mimi na Ian si ni mapunk. Mwafu ndo ametoka
Bed to bed midfielders.
Yeah, bed to bed.
ghetto.
Wacha nijitetee niseme let's go back to the serious stuff.
But what I'm surprised actually, Mwaf ameoa na kona mtoi.
Yes.
Huyu boy kona sema hajaoa.
Yeah, niko najua sitakuja kuoa.
Alikuwa sema hajaoa.
Kuna time mwenjegi wife nasema jo aliniletea voodoo za kutoka Giriama land jo.
Every Tuesday. Yeah.
Hey, debate off the record, off the
Because I make sense.
You have the record.
record, off the record.
Yes.
Every Tuesday alikuwa anasema na hapa kwamba
Yes, tayo.
Hata sasa
Loud prayers. Loud prayers.
nini alikuwa na dangerous prayers.
Yeah, jo.
Dangerous.
Hey. Na kwa sababu ngasta jaoa, na nasema kitu ya pili kusemanga by the way, kwa sababu sinanga morals.
Yeah, asikuwa na morals. Saizi niko vizuri. Majuzi niko naambia Robo that sitaipatikana kwa scandal ya ngono. Hako anaamini.
For real.
Ah, siwezi patikana. I'm a faithful husband.
That's a dangerous pledge.
Like I podcast inaitwa ni I podcast and go home.
Hey.
That's a dangerous pledge. Hiyo.
See? Hiyo niko sure.
We, shika tano, shika.
Hiyo.
Niko sure kabisa.
Ndongo ita unaoni handshake, ngoja utaniambia.
Like hiyo
Hapana.
see Ian.
No, by the way, I wish you well. By the way, it's a very good pledge to your wife. It's very important.
Yes. Zi Ian ananijuaga.
Let's not make it easy of it. By the way, I think faithfulness is important.
It's key.
Yeah.
So yes.
Ian, zi wacha
So unaka Ian, unataka kusema
Yeah.
nijitetee. Robo.
Boni ampata deputy wake.
Wacha nisikie.
Wait, I know your wife.
Robo najua iko na za ovyo.
How is your wife? Unajua wife yako?
Iko true.
I go through.
Yeah.
Iko true.
Akikusikia venye unapiga hizi stories za.
Hapana, mi unajua uzuri mi najua ni mali mkono zina point.
Hey!
Unajua bibi zenyu.
So huwa anaweza kumbuka. So bado nasikia vile najitetea. Kwa nini musomaga hiyo ndio kitu moja musomaga, a man can change. Unajua? Like a man can change.
By the way, you have changed.
Yeah.
Kwa sababu tunaendaga na huu mse, Ian anakumbukaga.
Yeah.
Tulikuwa tunaendaga naye tukienda place. Ah, wetu mchikiwa. Alafu naenda kutafuta namba. Siku hizi anajuaga Musa hata mtu nimemeet.
Oh, no, because ukisema wewe muoni siku hizi.
Like yeah, siku hizi sioni.
Ama you need to get your eyes fixed.
Sioni siku hizi. Siku hizi niko focus.
Ama akitengeneza hakuna amani.
Yeah.
Ufanya laser surgery.
Yeah.
Ndio kuna laser eyes.
Oh, nikianza kuona zizi kuwaona na waona ni vile niko focused.
Ah, usioni siku hizi. You need to change your
Ian,
Niko focused.
glasses.
unajua mi naona nini? Jamaa dangerous prayers na jamaa dangerous pledges. President na deputy.
Yeah, dangerous pledges.
Or running mate.
Asi, hiyo pledge tume pledge.
Yeah.
But so tuko tunabonga juu ya nani? Uhuru, eh? Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, LemFi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia LemFi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.